Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makani mutabiina alkiram mushahidina, karibu sana katika mchezo wa robo finali, naweza kusema ya nne ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Yanga Sports Club dhidi ya Geita Gold kutoka kule Geita, tayari kabisa katika miguu miwili katika hatua ya nusu finali. Na anakwenda kuungana na timu ambazo tayari zimekwishaingia nusu finali, timu zote mbili hizo hapo zikiwa zinasalimiana na waamuzi wa mchezo leo ambao wana jukumu kubwa kweli kweli la kusimamia sheria zile 17, ambaye atakwenda kuungana na Singida Big Stars, Simba Sports Club, Djigui Diarra katika kikosi cha Yanga, langoni kama kawaida Bakari Nondo na Ibrahim Abdallah Bacca, Yannick Bangala katikati ya uwanja yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Kevin Patrick Yondan Cotton Juice huyo hapo akiwa anacheza na wajiri wake wa zamani Yanga, na namba ambayo anacheza ndio ile ambayo anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Na leo ni manahodha pande zote mbili katika mchezo huu. Kikosi cha Geita, Mark Arakaza langoni kama kawaida akiwa na Said Jafrey Rafael, lakini Jafrey Manyasi na Kereuso sasa pambano kuanza. Karibu sana Chamazi, karibu kufuatilia matangazo mubashara ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Yanga dhidi ya Geita Gold. Haya, wamefika walipo Geita, wananchi nafasi kile mpira anakwenda nje. Shwaboy anajaribu kuweka mpira moja ndani, Clement Mzize kamata ule mpira, Mark weka mpira moja ndani sasa, huku anakataa Kevin Patrick, nacheza mpira unakwenda nje off target kule. Shwaboy jaribu kuweka pembeni huko, yupo Tuisila amepita Juma Shaban, lakini bado anaweka mpira moja na nafasi huku. Shwaboy jaribu kutamaliza sasa, Clement Mzize, Mzize Clement kwenda kucheza Mark Arthur Kaza alivuta sana ule mpira Clement Mzize. Shwaboy na mali sasa kaiweka kwa Kenneth Aucho Sonda. Mwamuzi asema hajaona chochote, mpira huo ni goal kick, yuko chini Khalid Aucho. Tazama hii ilivyokuwa, alikwenda kucheza foul ile katika eneo la penalty box ndani mle, Geoffrey Raphael akaenda kuzoa miguu ya Khalid Aucho. Tazama hiyo hapo. Mwamuzi waji akasema hapana, sijaona. Mwamuzi asema sijaona. Kuta wachezaji wa Geita, Juma Shaban. Juma Shaban kamata mlinda mlango Mark. Unakataliwa na Edmund John sasa. Edmund kapita, Edmund John kavuta sana ule mpira Edmund John bado nafasi kwao, lakini kaa vizuri kwa Bakari Nondo. Jaribu kuiweka sasa kwa Tuisila Kisida, amefanikiwa. Weka nafasi tena, wanapigwa, wanapoteza, walikwisha otea wananchi. Jaribu kuja nao sasa ule mpira Geoffrey Julius kwenda kucheza mpira pale. Hehe. Ilikuwa hatari kwenye lango la wananchi. Tony Mlingo, Arnold Bugado kutoka Pwani. Alikuwa yuko makini na kibendera kile Arnold Bugado. Anakwenda kutoa kadi bila shaka mwamuzi Abi Wajihi. George Amani wao yuko pale chini. Kadi ya njano na kwa Clement Mzize. Geoffrey Manyasi katoa pasi. Imefika kwa Kenneth. Jaribu kuingia nayo kule. Sasa ni foul kuelekezwa Geita na kadi ya njano. Kadi ya njano imetoka. Juma Shaban kaiacha kwa Kenneth Musonda. Hey. Kuongezwa dakika 4. Kadi ya njano Geoffrey Manyasi. Wa kadi ya njano Geoffrey Manyasi. Na dakika 45 zimekamilika. Alhakam fil match limubarati leo, karibu sana Chamazi. Twende pamoja tena kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Yanga dhidi ya Geita Gold kutoka kule Geita. Tuisila yuko ndani bado. Khalid Aucho anawekwa chini, ni foul.
Mwamuzi anakuja na kadi mkononi. Kama ni Geoffrey Manyasi, kadi nyekundu, ana kadi ya njano. Naam, nilisema hivyo, kadi nyekundu. Kadi nyekundu kwa Geoffrey Manyasi, alikuwa na kadi ya njano. Alikuwa na kadi ya njano. Aucho. Sure boy. Ki Stefan Mayele. Mayele! Hey, hey. Jazidu Kapel, Juma Shaban, Zoda Bemba, Juma, weka! Mwamuzi anasema nyanyuka. Kibwana Shomari. Sure boy. Ameiweka kwa Tuisila Kisinda sasa na mbio zake. Inawekwa ndani Mayele! Fiston Kalala Mayele. Anapokuwa Mayele muda wote kunakuwa na hatari inaweza kutokea. Wametoa sasa Geita. Wametoa Geita. Mbio za Tuisila Kisinda zimelipa. Pasi murua. Wana Yanga hao wakiwa wanashangilia kweli kweli. Cedric Kaze, sabu ambazo amezifanya zimelipa. Showboy alitanguliza ile kwa Tuisila Kisinda, amechomoka kama mshale, akamwekea tu Fiston Kalala Mayele, akaugusa kidogo tu ule mpira ukampita Mark Arthur Kaza. Bao la kwanza kwa wananchi katika mchezo wa leo. Utatoa utoi, wametoa Geita. Geita wametoa. Hatari sana huyo Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa washambuliaji hatari mno. Mayele kwa Stefan Jezi Moloko kwa chini, foul na kusukumana kule na Kevin Patrick Yondan. Stefan anaambia tulia. Munkar. Tazama alikuwa anakucheza Jezi Ducapel. Anakucheza ndivyo sivyo. Fika pale Yondan. Sintofahamu hapa na pale, lakini ndio boli ilivyo. Kadi ya njano Kevin Patrick Yondan, kadi nyingine kwa upande wa Geita. Jezi Ducapel Moloko na kadi ya njano.
Dakika 61.
Kwenda kucheza Chikola Offen. Yanga kwa Offen Chikola. Weka kona moja ndani huko. Kwenda kupangua Djigui Diarra. Jezi Ducapel Moloko. Kuna mtu Daniel Yanga. Dani jaribu kuiweka tena, amekushautia Offen Chikola. Ki sasa Stefan, hiyo hapo Kibwana Shomari imekubali. Kibwana Shomari anaweka chini, lakini mwamuzi anasema endelee na boli. Mpira uelekezwe wananchi. Weka ndani, kuna gongo huku. Yanga nafasi. He. Poteza nafasi Geita. Weka mpira moja ndani huku. Kaa vizuri Geoffrey Raphael. K Stefan Bernard Morrison Mayele kifunga mabao katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Mayele Super Ben anakwenda kucheza kina kamata mlinda mlango. Geoffrey Manyasi, Daniel Yanga na AS Maguli wakifunga mabao hayo. Kwenda kucheza ndivyo sivyo, Bakari Nondo Mwamnyeto yuko pale chini. Kadi ya njano kwa upande wa Geita. Zawadi Mauya anakwenda kuchukua nafasi ya mtu. Zawadi Mauya ya Showboy Salum Abubakar anakwenda nje. Salum Abubakar Showboy kwenda nje. Weka mpira moja ndani, Kadikilo na gongwa ule. Kuna Pita mpira unakwenda nje, wanakwenda kurusha Yanga sasa. Stefan kamwekea kwa Bernard Morrison, Super Ben. Bernard jaribu kucheza mpira, kamata mlinda mlango Mark Arakaza. Jumla 28 mpaka sasa. Cheza foul. Stefan! Yupo hapo Arafat Haji, makamu rais wa Yanga, lakini pia rais wa Yanga Engineer Hersi katika meza kuu. Watu wa soka hao. Watu wa boli. Wanapokuwepo basi ujue kuna soka, kuna football inapigwa. Azizi Stefan kaachiwa mwanya. Stefan Fiston kaiweka kwa Superman Bernard Morrison, jaribu kuweka mpira moja. Oh! Kamata mlinda mlango. Hii amefika saa ngapi pale Mayele? Mwamba hatari sana huyo, ameshafika pale. Bernard Morrison. Hatimaye mpira umemalizika katika umiliki wa wananchi Yanga. Filimbi ya mwamuzi Abdi Wajihi kutoka Tanga inahitimisha pambano la robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Fiston Kalala Mayele kuingia kwake kipindi cha pili kumeenda kuamua mchezo huu na kuwaondosha Geita katika michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Sasa Yanga wanakwenda hatua ya nusu fainali, mabingwa watetezi wa kombe hili, lakini almuhimu lazima mmoja aondoke, lakini mmeondoka, tutakutana tena kesho wakiwa katika furaha kweli kweli katika mchezo wa leo. Timu zote mbili zimekwishaondoka na pichi kama inavyoonekana na hiyo. Ulikuwa nami kwa dakika zote 90 za mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Full time Yanga Sports Club 1, Geita Gold 0. Mimi ni Ulawa Idi Salum Kinede, hadi wakati mwingine, Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak, bye bye.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.